Tumetumia material local tu. Kwa mfano hii hapa, hii tumekata dumu. Kama unaona hii ni ndala hii. Hii ni ndala. Hizi ni deki za CD. Deki ni plate za deki. Hizi mbao, hizi ni PVC pipe, mabomba ya umeme yale ndio PVC pipe. Hizi mbao. Kwa hiyo kila kitu kuanzia structure mpaka program tumeandika wenyewe. Na same material iliyotumika ni kama huku. Hii na yenyewe inatumika kufanya ku cap. Kwa mfano tuna kiwanda kinazalisha vinywaji fulani. Sasa ile process ya kucap mifuniko kwenye chupa, nadhani nika demonstrate hapo inavyo cap. Sasa itabidi nichukue gia hapa. Kwa hiyo itakuja kuchukua huu mfuniko, itaufunga. Kwa hiyo kama kiwandani chupa moja kisha fungwa, inaondoka inakuja nyingine. Na yenyewe itakuwa automatic. Itakuwa automatic. Inakuwa kwenye position ya mfuniko, itaenda itauchukua, itapanda nayo, itafuata position chupa ilipo, itaifunga. Baada ya hapo chupa itaondoka, utakuja mfuniko mwingine, itakuja chupa nyingine, process itajirudia. Ndio process.
Hongera, hongera. Yaani Mheshimiwa Rais mara ulikuwa unauliza mbona siwaoni tena.
Na mkuu wa chuo cha DMI naye akipongezwa kwa vijana kuja na ubunifu mbalimbali. Umeona mashine zile ambazo zitasaidia katika package, lakini namna ya uzalishaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunakuja kwa VETA hapa, Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Hawa ndio wakali wenyewe wanasema hivyo, na moja kati ya mipango ni kuhakikisha kwamba serikali ina vyuo vyote katika wilaya zote kuna vyuo vya VETA hapa.
Kwenye baadhi ya mitambo tunaiona, lakini ni vitu ambavyo vinaenda kutuletea suluhisho. Karibu.
Kwanza Mheshimiwa Waziri, tuna mtaala mpya wa mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani ambao tumeanza kutoa mafunzo. Tuliona kuna uhitaji sana kwenye soko la hao watu wa Kwa sasa tumeanza chuo cha VETA Dodoma, lakini na VETA Tanga.
Mnatolea chuo kipi?
Ndio. Kwa hiyo hayo ni mafunzo mapya ambayo tumeanza nayo, lakini kuna mafunzo ya mechatronics kwenye chuo chetu cha VETA Kipawa ambayo ni tumerespondi kwenye mahitaji ya viwanda ambapo sasa hivi vingi vinaendeshwa kwa automation. Kwa hiyo mtu aliyosoma mechanical peke yake unakuta akienda anakwaya. Kwa hiyo hii kozi imeanza ni mpya kwenye chuo chetu cha VETA Kipawa ambapo inahusisha mtu akisoma anakuwa ana skills za mechanical, electrical, electronics na ICT. Kwa hiyo vyote vitatu anavipata, vyote vinne anavipata akienda kiwandani anaweza kuendesha zile systems na mifumo ya automation iliyopo. Kwa hiyo ni hichi hapa chuo chetu cha VETA Kipawa, na hii ni moja ya kufundishia ambayo wanaitumia pale kwa ajili ya kufundishia.
Hivi vifaa tumenunua.
Hivi vifaa tumenunua kupitia mradi na GIZ.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo GIZ waliweza kutusaidia tukafundishia.
Kwa ajili ya kufundishia.
Kwa hiyo tunavyo hata vile kule kwenye competition
Okay.
Kwenye kompyuta.
ndio umeona pale upande wa mechatronics ni vifaa vya VETA vile ambavyo ndio vinatumika pale.
Okay.
Kwa hiyo ni mradi ulikuwa mkubwa takriban bilioni 1.
Kwa hiyo ni prototype ya kufundishia elsewhere duniani.
Yes. Yes.
Tunavyo vya kutosha.
Vipo sio vya kutosha sana kwa sababu vinakuwa na mifumo tofauti tofauti, lakini tulikokuwa nayo sasa hivi inatuwezesha kuwezesha mtu kufanya kazi kwenye kiwanda chochote kwenye masuala mazima ya automation.
Ni mfumo tofauti.
Kwa ataanzia kwenye masuala mazima ya PLC, kufanya utengenezaji wa muundo wa kiwanda pia kulikuwa na hii kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Festo, ndio supplier kubwa pia. Sasa walituambia wanapata shida kwenye viwanda vya Tanzania. Wao vitu shida zikitokea inabidi wamtoe mtaalamu South Africa kumleta Tanzania. Sasa baada ya kuona sisi tunaanzisha mafunzo, wameweza na wenyewe pia kutupa support ya kutuwezesha sasa kwamba wawe na wanajua kabisa kuna watu wanatoka kwenye chuo fulani watakuwa na uwezo, labda sisi kitu kiwe critical ndio waweze kutoka kule kwao South Africa.
Okay. Kwa hiyo ni kifaa tumeanzia hapo.
Tumeanzia pale Kipawa.
Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la ubunifu kuna huyu ni mwalimu wa chuo chetu cha VETA Kigoma. Kutokana na changamoto yake ya anasikia kwa tabu, Ametengeneza kifaa hiki, amedesign mwenyewe kwa ajili ya kumsaidia kuongeza usikivu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hichi hata hapa tulipo anaweza kutusikia vizuri kwa sababu ya hichi kifaa alichonacho, na anatamani aweze kuwasaidia watu wengine ambao wana hiyo changamoto, hasa walimu, ambapo kwake yeye hata akiwa darasani anaweza akakiweka, wanafunzi wanavyoongea na yeye anaweza kuwasikia kwa karibu na kurespond.
Okay. Na wanafunzi vile vile ambao wana matatizo.
Ndio.
Kimepimwa kila kitu kinaweza kutumika.
Kwa sasa hivi ni ndio ameanza.
Kwa quality.
Kama nikielezeni mwenyewe. Okay, asante. Kifaa hiki nimekibuni kwamba kusaidia kusikia.
Sio kwamba ni
Kwa sikio langu la kushoto halisikii vizuri, nahitaji sauti kubwa ili niweze kusikia.
Okay.
Kwa hiyo nikivaa kifaa hiki kwa kizungumza katika sauti ya kawaida, kifaa hiki kitanasa, kitaikuza na nitaweza kusikia vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nakitumia darasani na kwenye vikao vya walimu shule pale pa shuleni na mahali popote. Na vile vile inawasaidia watu ambao wanahitaji sauti kubwa ili waweze kusikia. Kwa hiyo akikivaa kifaa hiki na anasikia vizuri kabisa. Na kwa mtu ambaye anasikia vizuri, kwa mfano kama ukikivaa basi utasikia vizuri zaidi, na hata kwa swala la upelelezi kinaweza kukusaidia. Okay. Naitwa Innocent Maziko, mwalimu electronics VETA Kigoma.
Sawa, nashukuru. Yani this is excellent. Sasa nataka huku ndani kuna nini huku?
Hiki sehemu ya kuongeza sauti.
Na ndani huku kuna nini?
Alafu nachajia hapa.
Hapa.
Ndio, naingiza kwa mwisho wa chaji na chaji hapa, hii taa itawaka. Alafu hii ni switch ya kuzima
Na ndani huku kuna Huku ndani kuna nini? Ndani ya box.
Hapa ni kuongeza.
Ndani ya box, ndani ya box.
Ndani ya box humo kuna kitu gani?
Inside, inside.
Nini?
Ndani ya box kuna kitu gani?
Ndani ya boxi. Ndani ya boxi kuna circuit ya electronics. Circuit ya electronics ina microphone 4. Kuna microphone ya kwanza hii, kuna microphone ya pili hii, kuna ya tatu hii, na kuna ya nne.
Okay.
Kuna beti la kuchaji, vile vile kuna pre amplifier na power amplifier.
Unaweza ukafungua?
Uweze ukifungua sasa hivi na gundi zote.
Basi acha, hamna.
Okay.
Nani mimi ningeomba Anthony kwa hiki tuna kazi kubwa sana tena. Katibu mkuu yuko wapi? Kwa sababu tunanunua vifaa kwa ajili ya wale wanafunzi wenye uziwi.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo lakini sasa tunachohitaji kinafanya kazi vizuri kama unavyosema, tunahitaji sasa watu wakuja kuangalia.
Ndio. Ndio.
So unaona unatenga budget kila mwaka kwa ajili ya kugawa hivi vifaa, na kama hiki ni locally made na kina local content, I think kinachohitajika
Vile vile naweza mkampa mtoto akakijaribishia naye akaona akaprove.
no doubt.
Okay.
Lakini sasa tunachohitaji watu wa assess kama kuna namna ya ku level frequency na nini na nini, kwamba kianze kwa level gani na nini, ili kuwezekana baadaye tunavichukua kutoka huko. I think hapo ni kufuatilia hilo.
Yeah. Na pia tulisema pia tupunguze pia na ukubwa pia.
Kitapunguzwa kwa sababu na kutoa hii unaweka ile akaweka kidogo kidogo ambayo unaweza kaongezea.
Ukaongeza na nini.
Na unene wa betri itapunguzwa.
Kwa sababu tatizo hilo lipo. I think Margaret huwa kila mara wanapima wanafunzi kuangalia na wangapi akiwa darasani, mwalimu anaweza akamchapa kadhani hajui chochote, kumbe hasikii vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza ukasaidia sana. Hongera sana. Hongera, hongera, hongera.
Asante sana. Asante sana.
Hongereni VETA eh?
Asante sana. Kuna wahitimu wetu pia huko.
Naam, ni pongezi hao kwa watu wa VETA wakiongoza kozi. Sasa hivi wameongeza kozi za wafanyakazi wa nyumbani, wasaidizi wa kazi za nyumbani, nao wanakuja VETA hapa kupatiwa elimu hivyo kuhusiana na namna ya kutoaji huduma, mawasiliano pale nyumbani, hata na wageni vile vile. Lakini wamekuja na vifaa vingine hususan kwa watu wenye changamoto ya kusikia, viziwi. Mwalimu yule akitengeneza kifaa kile ambacho kitamsaidia yeye kusikilizana na wanafunzi wake ambao anawapa huduma hiyo ya elimu. Hiyo ni VETA Kigoma, lakini VETA kwa ujumla kila mwaka wamekuwa wakibuni vitu mbalimbali, vifaa mbalimbali katika kuhakikisha inasaidia jamii hapa nchini kwa ujumla, ama kurahisisha shughuli mbalimbali za ujasiriamali, uzalishaji ama shughuli za kiuchumi kwa ujumla. Wanafunzi nao naweza kusema ndio wageni hapa, wamejaa kwa kiasi kikubwa. Taasisi zote hizi zinawahusu. Wapo ambao wanakuja kuona sasa kile ambacho wanaletewa kule darasani kimetengenezwa wapi, watengenezaji wako hapa. Ofisi ya waziri mkuu nayo ipo hapo na imewakilishwa na naibu waziri mkuu. Kwa hiyo nao wapo hapo, ni wadau vile vile katika masuala ya elimu wizara hii ndio tuweze kusikia na ambacho wamekuja nacho hapa ama wanatoa huduma gani hapa.
Mheshimiwa Waziri, mfano mdogo wa majanga yaliyokuwepo ni mafuriko. Mbona uelezi vizuri kazi kubwa iliyofanywa Samia Suluhu Hassan pale, utakumbuka Manyara, lakini unakumbuka yaliyotokea kule Pwani, Lindi, Mtwara, Rufiji.
Okay. Kwanza kuna aina Lindi, Rufiji.
Hata Dar es Salaam pia.
Ni kazi kubwa iliyofanywa na timu hii wakati ulirusha helikopta. Kwa hiyo mwelezee Mheshimiwa Waziri ajue kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwenye masuala ya maafa tumejipanga, lakini pia hata kimbunga Hidaya wakati kinakuja ule upepo, na wenyewe tulitoa taarifa mapema kabla ili kuwatahadharisha wananchi kuhusiana na hali hii. Kwa hiyo umpe maelezo tosha ili
Asante Mheshimiwa Waziri, baada ya kupata taarifa utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa kwamba kutakuwa na mvua za El Nino, kitu cha kwanza kabisa ofisi ya Waziri Mkuu tuliitisha kikao cha sekta husika pamoja na wadau kwa ajili ya kuandaa National Contingency Plan ili tuweze kujiandaa kukabiliana na mvua za El Nino ili kuweza kuzuia au kupunguza athari ambazo zingeweza kutokea. Baada ya kukaa na kufanya contingency plan na kutoa maelekezo ya kufanya kupitia sekta husika ikiwepo TAMISEMI ili jamii iweze kujiandaa. Pia idara ya management ya maafa tulipita mikoa yote 14 ambayo ilitarajiwa kupata hiyo mvua za El Nino. Tulipita kwa ajili ya kutoa elimu ya maafa kwenye kamati, maana kuna kamati za maafa kuanzia ngazi ya kijiji, kata, wilaya, mkoa na ngazi ya taifa. Kwa hiyo tulipita kwenye mikoa yote 14 na kutoa elimu na kuwajengea uwezo wa kukabiliana na maafa ambayo yanaweza kutokea kutokana na El Nino kwenye hizo kamati. Lakini pia tunamshukuru kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba walikuwa pamoja na sisi kipindi chote hicho cha mvua za El Nino. Tunakumbuka mikoa, kuna Pwani, mama alikuwa pamoja nasi katika kutoa vyakula, lakini pia kuna Hanang, ile landslide iliyotokea pale, tulikuwa na mama na alitoa maelekezo ambapo waziri mkuu aliyasimamia pamoja na waziri wa nchi kuhakikisha nyumba zinajengwa kurejesha hali. Na sasa hivi tuko katika kujenga zile nyumba, na kuna wenzetu wako kule, kuna mkurugenzi wa maafa pamoja na katibu mkuu Dr. Yonazi wako kule kusimamia ujenzi wa zile nyumba Hanang. Lakini pia bado kuna wenzetu wako Mafia, wako Rufiji katika kujenga mpango wa kurejesha hali kutokana na mvua za El Nino zilizotokea kule. Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana, karibu mheshimiwa.
aina za majanga.
Na ofisi ya Waziri Mkuu nayo ikiwepo katika maonyesho haya, na hapa wakitoa maelezo juu ya huduma mbalimbali ambazo zinapatikana hapa. Hii ni kamati ya maafa ya taifa, majanga mbalimbali yakitokea, maafa mbalimbali katika taifa, kamati ile ndio ya kwanza kabisa kuhusika namna gani ya kuratibu uokoaji ama kurejesha hali ilivyo, na ameeleza hapo matukio yaliyotokea hivi karibuni kule Hanang, Rufiji na sehemu nyingine, lakini maeneo hayo ndio mazingira ya shule ama vyuo vya mafunzo ya elimu, hivyo nao ndio maana wakawepo hapo kuhakikisha kwamba endapo pakitokea tatizo basi nao wanakuwepo katika kutatua hilo tatizo. Tusikilize nao hapa.
Tanga yetu.
Na wageni wetu walioambatana nao, tuna mradi wetu unaitwa Enhanced Learning unaoendeshwa chini ya Dr. Godfrey Teli.
Yes.
Tunatumia
Nani katibu mkuu yuko wapi? Hebu tusikilize. Hebu rudia tena.
kwa majina, naitwa Salome Materu, ni afisa elimu taaluma wa halmashauri ya jiji la Tanga upande wa elimu ya awali na msingi.
Nani?
Tuna mradi wetu unaitwa Enhanced Learning, unatumia mbinu ya teaching at the right level ambao unasimamiwa na Dr. Godfrey Teli. Mbinu hii asili yake ni nchini India, ambapo kuna Watanzania walienda na wakafundishwa hii mbinu chini ya Dr. Teli, ukaingia katika halmashauri ya jiji la Tanga, tukafikiwa kwa shule zetu 20. Mafunzo yalifikia maafisa elimu kata 4, ikafikia wadhibiti ubora wa shule 4, Na walimu wetu 40 kutoka shule zetu 20 kwa maana ya walimu wawili wawili. Mbinu hii inatumika kwa watoto wa darasa la 3 mpaka la 6 ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kumudu stadi za kusoma na kuhesabu. Katika shule zetu 20 kwenye namba, kwenye kuhesabu walikuwa wanafunzi 630 walivyopimwa, lakini kufikia mwisho 83% walifaulu, ambapo asilimia ile 17 ambayo haikufaulu si kwamba hawakupata chochote, badala yake walisogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kwenye hisabati tunakutambua namba, kujumlisha na kutoa, kuzidisha na kugawanya. Inawezekana mtoto hakuweza kuzidisha na kugawanya, lakini alisogea akafika kwenye kujumlisha na kutoa, au aliweza kuitambua namba. Hali kadhalika kwenye kusoma tulikuwa na watoto 472, waliofaulu ni 376 ambao ni sawa na 80%. Watoto 96 ambao ni sawa na 20% hawakuweza kufaulu kufikia mwisho, lakini haina maana kwamba walibaki watupu, isipokuwa walitoka kwenye silabi kwenda kwenye maneno au kutoka kwenye maneno kwenda kwenye aya na hadithi. Baada ya hapo tunao wataalamu wetu ambao ni wale walimu 40, mmoja wapo ni mwalimu wetu kutoka shule ya msingi Majengo, ambapo kwa pia tumekuja na watoto wetu ambao ni wanufaika wa hiyo mbinu. Walifanya vizuri sana. Baadhi ya watoto ambao walikuwa wanaonekana pengine wana shida kwenye akili, lakini ndani ya siku 30 waliweza kusoma wakafanya vizuri kwenye mitihani yao. Ushahidi tunao, na kwenye kazi zetu, ripoti yetu tuliyoandika ilifanya watoto.
Hii kazi mnaripoti kwa nani mkimaliza?
Hii kazi tulivyoifikisha mwisho tulibaki nayo kwa Dr. Terry ambaye ndo alikuwa anasimamia mradi.
Sasa mnaripoti kwa nani?
Mheshimiwa, hapo nikusaidie. Mimi naitwa Bahia, ni mratibu wa mradi wa Tanga Yetu Yote.
Yes.
Tanga Yetu ni program ambayo ndani yake kuna miradi tofauti.
Yes.
Kwa mradi huu wa TAL ulikuwa umefanyika kama anavyosema kwenye shule 20. Ripoti yake tulikuwa tumeiandaa na of recent tunafanya maandalizi ya kuipeleka Wizara ya Elimu na hizi testimony kwamba kuna success hii na hii
Okay. Mnaweza mkaanza na taasisi nani? TET, taasisi ya elimu kwenye mtaala.
ya mkoa ya TET.
Bakari, si unahusika?
Yeah, nafikiri kitu ambacho muhimu ni kwamba huu mradi ni partnership na council, City Council Tanga.
Ya Tanga
Na City Council mule ndani one of the member ni mkurugenzi. Kwa hiyo tunataka mkurugenzi anai-own alafu anai-drive kwa sababu yale matokeo na kila kitu, na ndio maana hawa wote kutoka council wamekuwa wanai-drive hiyo kitu.
Anapeleka mbele. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya zile evidence, council ndio inatakiwa i-drive, sisi tunamsupport council kwa sababu yeye ndio key beneficiary.
Wewe ndio unafanya?
Sisi tuna fund board na foundation, mimi na Dr. Hassan.
Okay, sasa mnafikiria pamoja na kumwachia mkurugenzi, mkurugenzi ana interest ya kuendeleza halmashauri yake, which is fine.
Okay.
Lakini kama nyinyi mmefund kitu kama hiki, mnachotaka muone sustainability and scaling up. Kwa mnaweza mkaomba kuwasilisha kwa taasisi ya maendeleo ya mitaala TET ili wasikilize, kwa sababu wanaangalia namna ya kuendeleza mitaala na ufundishaji, alafu hata kuja kupresent wizarani vile vile.
Sawa.
I think vinginevyo unaweza kabaki kwenye context hapa tu, lakini mkurugenzi anaweza ka escalate au akabaki kuhakikisha kwamba halmashauri yake inaenda vizuri.
Yeah. Okay.
Na mimi ningekuwa mkurugenzi, pengine ningepambana kwanza halmashauri yangu iende vizuri for sure. Bakari unafahamu alikuwa SIDO. Alikuwa SIDO sasa hivi nadhani.
Mheshimiwa Waziri, watoto wanaonekana wana confidence. Hebu waseme kidogo. Watoto, mna la kuzungumza kwa waziri wa elimu Profesa Mkenda?
Ndiyo.
Hebu tuambieni.
Kwa majina naitwa Alma Hussein Rajab. Kwa majina naitwa Alma Hussein Rajab. Natokea shule ya msingi Majengo. Kipindi nipo darasa la tatu ilikuwepo sijui kusoma wala kuhesabu, ila naishukuru TALI, walimu wetu wa TALI walitufundisha kwa njia mbalimbali kama gurudumu la fikira na gurudumu la namba na njia mbalimbali kama kutafuta herufi na kuweka sehemu sahihi na kupata neno sahihi. Asanteni.
Asante sana.
Labda tunaweza kuonyesha njia moja.
Sasa naambiwa muda umeenda kidogo, lakini kutakuwa na nafasi ya kuja kujifunza zaidi.
Asante sana. Asante.
Naam, walimu hawaishi ujuzi na maarifa namna gani wataweza kutoa elimu kwa wanafunzi ambao pengine uelewa wao umekuwa ni mdogo. Sasa wanakuja na mbinu mbalimbali. Watanzania ambao wametoka nje ya nchi kwenda India waliibuni hilo ama walikopi hiyo mbinu, wameleta hapa nyumbani. Ni kitu ambacho kina faida vile vile hapa nyumbani. Basi wanafunzi hao sasa nao wameweza kuelewa kusoma na kuandika ndani ya muda wa siku 30. Unaona matokeo chanya kwa mwanafunzi ambaye alikuwa ni mzito kuelewa. Shule Softi. Haya, Shule Softi nayo hapa, ngoja tusikie maelezo ni nini ambacho wanakieleza hapa.
Tumetengeneza mfumo ambao unasaidia uendeshaji wa shule. Sasa hivi tuna shule zaidi ya 470 nchi nzima ambazo zinatumia huu mfumo. Kwa mfumo wetu unatumika kwenye pati za administration, yani kusajili wanafunzi wote, wazazi na taarifa zote za staff. Lakini tuna pati ya academic ambayo shule wanatumia kuandaa matokeo na inatuma matokeo moja kwa moja kwa wazazi. Kwa hata mzazi akiwa nyumbani ana simu ya tochi anapata matokeo moja kwa moja akishaingizwa kwenye program. Lakini tuna mambo ya operation ambayo inasaidia kutrack attendance za wanafunzi na walimu. Lakini vile vile tuna device hizi hapa ambazo tunaziweka kwenye shule zetu. Kwa mwanafunzi akifika au mwalimu anachofanya na capture tu, anaweka kidole, basi automatically rekodi inaingia kwenye system. Kwa shule anaweza kajua nani amefika saa ngapi na nini, sawa. Lakini vile vile ina part ya digital learning kwa ajili ya mafunzo ya kimtandao. Kwa hata wanafunzi wakiwepo nyumbani wanaweza kawa wanajisomea, wana download notes za walimu wao, wanapata mitihani mbalimbali, lakini vile vile wanapata home package kupitia hii platform. Lakini vile vile tunashirikiana na mabenki kwenye shule za private ambazo zinapokea ada. Kwa ina part ya account hapa ambao mfumo wetu umeunganishwa na mabenki, mfano benki ya CRDB, benki ya Stanbic, benki Mkombozi. Wazazi wanaweza kalipa kwa control number wakiwa nyumbani na automatically yale malipo yataingia kwenye system. Kwa yule mmiliki wa shule anakuwa anaweza kudhibiti mapato yake kiurahisi zaidi. Lakini vile vile anaweza akarekodi mambo ya transaction. Kama unavyoona mfumo ni mkubwa, una mambo ya expense, fixed asset, inventory, kuandaa mishahara kwenye program moja kwa moja. Shule wanaweza kudhibiti mapato yao kiurahisi na matumizi kupitia huu mfumo wa Shule Soft. Yeah, so far tumeanza kidogo na kwenye shule za serikali, kuna shule chache walikuwa wanatubembeleza sana.
Wameingia.
Kwa wameingia. Kwa na wenyewe tumewapa kidogo, wameanza kupata huu mfumo.
Na sisi tunatengeneza mfumo wa takwimu kwa Wizara ya Elimu yote, na ndio umuhimu wake, kwa sababu sasa nyie huku mnaweza mkaconfigure ili iweze kusomana, maana tunataka mwanafunzi yoyote Tanzania kwenye shule yoyote, hata ambaye anatumia mitaala ya Cambridge au mingine, wote tutakuwa tunawatrack wanavyoanza shule mpaka wanavyoendelea. Kwa hiyo mfumo kama sasa tunachohitaji sasa ni kuongea. Kwa mfano ile ya kwenda kuingiza wanafunzi wanaingia kwa ule mfumo ambao unasomeka Wizara ya Elimu. Hongereni sana. Na nyinyi wa Tanzania. Kazi imepiga wenyewe. Hongereni sana.
Asante sana. Tunashukuru sana. Mheshimiwa, tuna zawadi yako kidogo. Tumeandaa hiyo kumbukumbu sisi watu wa shule sasa. Hii ni zawadi yetu. Yes.
Inaruhusiwa kufunguliwa au Au ni siri?
Yes.
Na wajumbe. Ngoja wafungue.
Na waziri hapo akipewa zawadi, na waziri angetamani afahamu ni zawadi gani, ndio maana akafungua hapa hapa mchoro huo, tembo huyo, picha hiyo ya tembo. Hawa ni Shule Soft. Mambo yote sasa ni kielektroniki, haina haja tena ya kwenda shule kulipa ada na mengineo. Sasa ni picha hapo ya mchoro kwa ajili ya
aliyechora hiyo.
Yes.
Asanteni sana.
Ndio. Asante sana.
Inaonekana hii na kuna jambo wanataka kulizungumza, elimu ni dude kubwa.
Dude kubwa.
Ukiangalia, ukiona miguu unaweza ukasema ni ukiangalia ukadhani au blanketi.
sikio kadhani Lazima uliangalie lote. Message well delivered.
Sawa. Ujumbe huo tembo kwamba elimu ni juhudi kubwa kabisa ambalo linahitaji usaidizi wa hali ya juu kuhakikisha kwamba kila mmoja ananufaika nayo na kupata kwa njia yoyote ile, kutoka ngazi ya awali kabisa, mtoto mdogo na akiwa hana level yoyote ya elimu mpaka pale. Mambo vipi? Haya, mko safi kabisa, wanafunzi nao wakiwepo hapo mpaka katika ngazi za juu kabisa za Elimu. Hizi taasisi ndizo ambazo zinahusika. Mamlaka ya mafunzo ya amali Zanzibar nao wapo hapo na wanatoa maelezo yao.
Katika maonyesho haya ya ubunifu ya 2024 Building Irrigation Project ambayo inaweza kufanya irrigation process Dar es Salaam. Sasa hivi unasema unataka kumwagilia maji, manake hii just unaiprocess tu, then maji yanamwagilia katika eneo lako la shamba. Tayari. Kwa hiyo hapo tayari kisha kliki maji yanamwagika. Then sasa hapa baada ya muda fulani ambao tayari utakuwa mwenyewe unataka litosheleze shamba lako baada ya kupata maji, then unaizima. Lakini pia tunayo hii mfumo wa kucontrol kwa ajili ya strong room. Let's say kuna sehemu ambayo unataka kwamba ya kuwekea ulinzi kwamba siingie mtu yoyote isipokuwa wewe mwenyewe tu uwepo hapa, manake tayari umeshaiwasha. Baadaye ukitaka kubadilisha, manake then una click ili kuweza kubadilisha. Lakini hapa kuna mfumo huu ambao wa sola ambao una kama ule yale maua ya sunflower ambayo tunayaona ambayo yanakuwa yana rotate kufuata mwangaza wa jua. The same case na hii, manake ina uwezo wa kurotate jua linavyokuwa. Hii unayoona hapa ni mwangaza ambao sasa mwangaza huu the way ulivyo, manake ndio unalifuata kwa ajili ya kuweza kuchukua ile miale ya jua kwa ajili ya kustore kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Sasa hapa kuna betri ambayo hiyo inachukua, lakini pia pale kuna kazi za tunasema kazi za samani, ambao kazi za samani hili unaloiona kwa mbele yako ni hotpot ya kupikia chakula kwa ajili ya kuweza
Limetengenezwa kwa mbao.
kwa mbao
Okay.
ambalo lina uwezo wa kuhifadhi chakula bila ya kupoa kwa muda usiopungua masaa 8 kabisa kabisa, mheshimiwa, hivi hivi lilivyo, kilifunika.
Hivi vilivyo.
Sasa tumesema tuje na ubunifu huu kwa ajili ya kupunguza maradhi ambayo yanasababishwa na haya mahotpot ambayo tunatumia, kwa sababu kuna mionzi ambayo inatoka katika mahotpot. Kwa hiyo utumiaji wa mahotpot haya, mheshimiwa, tusaidia kuweza kuweka mili yetu vizuri na kuweka mili yetu sawa. Lakini pia kuna milango ya Zanzibar Door kama tunavyoiona hizo nakshi ambao ni kazi za mikono ambazo zilizofanywa na wanafunzi wetu ambao wapo katika mafunzo ya amali. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Kuna zawadi hapo kidogo
Mlango.
Huu ni mlango, lakini hii ni key holder ambao sasa kwa ajili ya kuwekea huku kuna holder ambayo ipo huku tunaweza kuwekea
Inatundika kuna holder iko. Yeah. Leo excess luggage tuambie. Asante. Asanteni. Zanzibar tunashukuru sana.
Asante sana. Lakini mheshimiwa, kuna sera hapa.
Nani pale mkoani.
Naam, ni chuo hiki cha mafunzo ya amali Zanzibar, wakieleza utaalamu wa ujuzi wao katika masuala ya VETA, lakini huduma za umwagiliaji shambani. Uwekezaji mkubwa na umewekezwa katika sekta ya kilimo, ambapo sasa unaona mwingiliano wa kisekta zinavyosaidia maendeleo kwa jumla. Hivi vifaa vikitoka katika Wizara ya Elimu pengine na wizara nyinginezo, sayansi na teknolojia, kwenda katika wizara nyingine za afya, lakini vile vile wizara za kilimo. Hapa ngoja tusikilize nao hapo Chuo cha Taifa cha Utalii nao hapa.
Very good, very good. Hapa mnaona mtengeneza vitu vya kitangatanga vile. Mkate wa kumimina nauona kama sikosea.
Pale tuna live cooking.
Okay.
Lakini pia tunatengeneza cocktail pale.
Okay.
Tuna watu wa daktari, naomba pia zawadi za mheshimiwa. Tuna zawadi kidogo kwa ajili yetu.
Sasa hiki chuo bwana, mimi silikuwa maliasili na utalii. Hapa ni kama
Na masuala ya mapishi katika utalii, kama tulivyoeleza kule mwanzo, ni kitu muhimu sana ambacho huwezi kukikwepa. Ni lazima ule ukiwa katika vivutio mbalimbali vya utalii, lakini aina ya vyakula vyenyewe hata vilivyotengenezwa ni kama kuna utalii ndani yake. Yes, mambo ya mikate haya kumimina na mengineyo.
Banana cake au chocolate? Hiyo ni chocolate cake.
Chocolate cake. Yeah, ni ya kwangu lakini. Tunashukuru sana.
Nasema hiyo ni ya kwake, ni zawadi ya kwake hiyo. Keki hapo za ndizi na nyinginezo.
Tuna vitanda, tuna tent.
Yani hapa
Mezani.
Hapa, yani atalala atakula.
Waandishi
Hii ya pili sasa. Hii ya pili.
Wataalamu wetu wa habari hao. Jamani.
Yes, kuna vitanda. Naam. Sawa. Kuna vitanda hapa na vinginevyo. Ukija hapa utashiba, utakula katika maonyesho haya, utapumzika vile vile. Sasa tunaenda hapa Popular shule hii na hapa.
Viwanja vyao hivyo, ni wenyeji hapa, kwa hiyo ni muhimu napo wakiwa na jambo la kuzungumza hapa.
Marhaba.
Mheshimiwa, kuendelea maonesho hawa ni vijana wa kidato cha kwanza, kidato cha pili, wako hapa kwa shule sekondari ya Popatlal ambapo huko hapa sisi ndio wenyeji wenyewe.
Sawa.
Vijana wetu wamekuandalia wewe kama kiongozi wetu wa elimu hapa nchini, kuandalia uone ubunifu wao. Karibu wasikilize, tusipoteze muda. Tutaanza na upande ule alafu tutamalizia huko. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Yes.
Shikamoo.
Marhaba.
Hizi ni project. Kwa majina naitwa Zuhura Suleiman Hassan. Nimetokea from Popatlal Secondary School form 2. Hizi ni project ambazo tumezitengeneza sisi wenyewe shule. Hii inaitwa Smart House. Smart House inatumia advanced technology kufunction. Na sisi tuweze kuzicontrol hizi taa humu ndani, tunatumia njia mbili. Kuna manual control. Manual control ni kama kawaida tunawasha na kuzima kwa kutumia switch, na ya pili tunatumia smartphone control ambayo tunatumia app ya Google. Hii unatumia language yoyote kutokana na jinsi wewe mwenyewe ulivyo save huko ndani. Na hapa kwenye Google unatumia ile sauti, inatakiwa kwanza iwe be recognized by the Google. Mimi siwezi kutumia, lakini because it's the Google House.
Kwa jina naitwa Taramprit Kaur Deol, nasoma Popatlal Secondary School, kidato cha pili. Hey Google, can you please turn on for me sitting room lamp?
Got it. Turning the sitting room lamp on.
Hey Google, please turn on for me bedroom lamp.
Okay, turning the master room.
Kwa hiyo mwingine akiongea ina voice recognition.
Tunaweza tukatumia app nyingine ya Alexa ambayo hii hapa ya Alexa, sauti ya mtu yoyote inaweza kutoka. Alexa, please turn off sitting room lamp. Alexa, please turn off sitting room lamp.
Alexa. Ah. Ana process.
And here we have
Haya, form ngapi na form ngapi?
Form 2.
Form 2. Okay, ni project ya darasani.
No, club.
Ni kuna club ya science.
Ndio.
Very good. Na wewe?
Kwa majina naitwa Hafsa Abdulrazak from Form 2B at Popatlal Secondary School. Kwenye project yangu ni about smart dustbin. Smart dustbin hii ni intelligent waste bin ambayo imekuwa incorporated with technology to enhance waste management. In front of you here there is sensor ambazo tunatumia ultrasonic sensor. Hizi ultrasonic sensor zina detect the presence of you. For example, when you are at a certain distance tulio set kwenye program, ukisogea karibu zina send information to the brain. Kwa brain yetu tunayotumia ni Arduino Uno. Hii hapa inapeleka information to the motor, motor ina open na close the lid. Hapa
Kwa hiyo unaepuka kushika.
Yes, direct contact. Nita switch on. Ime sense your presence.
Kwa hiyo ina maana mtu akija akisogea hivi kama amesha program.
Yes.
Sio kwamba umegusa hapo kweli? Ah, ngoja tuone. Haya.
Kuna brain alafu na
Do you know how difficult tukaa kwenye apartment wakati unatupa taka unakuta nani sasa inabidi ushike kwa mkono ufungue ili utupe alafu ufunge. Sasa hawa wanachofanya it's fantastic. Sogea tu hivi. Unatupa takataka zako ukiondoka inafunga. Hiyo ndio Popatlal. Hongereni.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwa majina naitwa Mohamed Thabit na mimi ndo nitakayeanza kwa upande wa vulana. Hii ni smart blind stick. Fimbo janja. Fimbo hii inaweza kumsaidia kipofu Kutembea kama mtu ambaye anaona, japokuwa yeye haoni, lakini anaweza kutembea bila kujikwaa, bila kugongana na watu. Kwa tumetumia Arduino Uno ili kuweza kuprogram fimbo yetu. Kama unavyoona hiyo sauti iliyotoka hapo ni kwa sababu nyie watu mko karibu. Sasa wakati kipofu anatembea, si ndio? Yeye haoni lakini anasikia. Sasa nimesogea karibu, amesikia kwamba kuna mtu. Na hii ina sense sehemu yote. Umeona hapa kote kwa vile kuna watu inalia. Unaona? Lakini kwa distance tulioweka ni 40 cm kwenye codes kule. Ndio maana ukisogea ndani ya 40 cm inalia. Lakini ukitoka kwenye 40 cm inakuwa hailii. Hii ni baza, hii ndio inayotoa sauti ambayo ukisogea hapa ile sauti inayotoka. Unaona sauti inayotoka? Inatoka hapo, unaona ukiziba hailii. Na hii LED ni taa nyekundu. Taa siku zote taa nyekundu inaonyesha msaada au danger. Taa hii akiwa mfano kuna kibaraza mbele, kipofu hawezi kuona.
Taa nyekundu inaonyesha msaada au danger au mabingwa. Endelea.
Taa nyekundu ikishawaka vile, yule kipofu akiwa anatembea, mfano kuna kibaraza, hawezi kukiona au jiwe mfano hawezi kulinyanyua kulitoa. Kama kuna mtu anaona ile inavyowaka ile taa nyekundu, anaweza kuja kumtoa jiwe au kumsaidia kuvuka kwenye Kuvuka pembeni.
Pembeni. Na mmeligundua nyewe wenyewe mmetengeneza?
Tumetengeneza wenyewe.
Betri ina last kwa muda gani? Hizi betri za kawaida hizi?
Kwa vile za kawaida.
Okay.
Maswali, karibuni.
Hizi tunatumia lugha ya walemavu wa macho, sio vipofu. Sio?
Asante.
Asante.
Karibuni.
Shikamoni.
Marhaba.
Kwa jina naitwa Juma Musa, ni mwanafunzi wa Patlali Form 2A. Tuko hapa kuonyesha ubunifu wetu au project tulioiandaa katika shule yetu. Hii project inaitwa Fingerprinter Attendance System. Hii inaonyesha, inapunguza udanganyifu katika mahudhurio mbalimbali kama shuleni, kwenye mabenki au kadhalika. Hii inaonyesha wakati unaingia sehemu fulani. Kuna system ambayo mtu akiingia anachelewa kazini. Kuna ile daftari ambalo litatumika kuandika umeingia saa ngapi unatoka saa ngapi. Watu wanatumia kama ameingia saa 4 anaandika saa 1. Huo pia ni udanganyifu. Lakini hii unaweka kidole chako. Ukiweka kidole chako inaonyesha taarifa zote, umeingia saa ngapi. Kama umesajiliwa itaandika attendance registered. Kama hujasajiliwa inakwambia finger not found. Sasa umesajiliwa inakuonyesha umeingia saa 3:40. Hii hapa.
Ile verify. Kuna wakati inakataa hapo na cheki huko na PDF na
Ukitaka kuangalia attendance katika laptop.
Hii program mmeandika wenyewe? Mnatumia software gani?
Tunatumia technology ya artificial intelligence na robotics kuandaa hii program. Kwa hiyo hapa tuna hii ili kujua hapa kuna kodi nyingi. Kuna moja mpaka yani haina mwisho, yani inategemea na idadi ya nani. Sasa hapa ili kujua huu ni mfanyakazi gani, huu ni mfanyakazi gani. Kuna kodi ambayo unapewa mfanyakazi. Mimi kodi yangu ni kodi namba 4. Nilivyoweka fingerprint yangu inasema nimekuja saa 3:40 tarehe 27 mwezi wa 5. Sasa hii inapunguza udanganyifu katika sehemu mbalimbali. Pia sistimu hii inaweza kutumika katika milango kwenye mabenki.
Identify nani anaruhusiwa kuingia.
Kama umesajiliwa, ukiweka kidole unaruhusiwa kuingia, na kama hujasajiliwa haiwezi kukubali. Asanteni.
Asante sana. Hongereni bwana.
Waziri bwana, watoto wangu wa Tanga bwana, ngoja niwatunze bwana.
Na unaona mwenyekiti wa Tanga hapa mkoa wa Tanga CCM akiwatunza kidogo watoto wake wa Tanga hapa ni Popatlal, nao wakianza ubunifu akiwa vijana wadogo kabisa, pengine wakimaliza elimu ya juu kabisa, basi watakuwa ni wabobezi katika masuala haya ya teknolojia. Tumeona pale huduma mbalimbali, namna control taa zile nyumbani, Lakini vile vile masuala yale ya kutupa taka, dustbin zile za kielektronic zina sensa, ukifika tu dustbin inajifungua yenyewe, hamna haja tena kushika dustbin kuifungua tena dustbin. Bila shaka uzalishaji wake sasa unatakiwa uwe mkubwa zaidi katika maeneo mbalimbali, na itashawishi pia pengine vile vile inaweza ikashawishi watu kuwa wasafi zaidi, kusafisha maeneo yao, na hiki ndio kinachotakiwa. Ukirejea vipindi mbalimbali, makala zile za jicho la mpita njia pale TBC, ukionyesha sehemu zenye uchafu na changamoto zake. Sasa dustbin kama hizi zinatakiwa ili kuwavutia watu zaidi katika utunzaji wa ule uchafu. Bila shaka matokeo yake ni miji kuwa safi, mazingira kwa ujumla kuwa safi, lakini masuala ya mazingira kuwa masafi zaidi, hata masuala ya afya, ndizo huduma hizo zinatakiwa. Bila shaka sasa ubunifu huo, uzalishaji uwe mkubwa zaidi kwa mahitaji hayo. Wanafunzi nao wale wakipita katika masuala yale ya namna ya usajili, uhudhuriaji shuleni, hata katika maeneo ya maofisi, kuepuka ule udanganyifu, mtu ameripoti saa ngapi na anatoka saa ngapi. Teknolojia ipo katika maeneo mengi, lakini watoto hao nao wakipenda katika ubunifu huo, bila shaka itakuwa ndio jamii nyingine inayotakiwa katika maendeleo haya ya sayansi na teknolojia. Sasa ni NMB. NMB nao kwenye banda hili nao wapo hapa.
Jamani, wadau, hamjambo?
Tuwasikilize.
Hatujambo. Salama. Hamjambo jamani NMB. Tunawashukuru wadau. Juzi nimeona mme float inaitwa jamii nini? Kule Uingereza, Jamii Bora.
Jamii Bond. Jamii Bond.
Hongereni sana.
Karibu sana benki ya NMB.
Asante.
Na sisi katika wiki hii ya ubunifu tumekuja kuambia vijana wabunifu kwamba benki ya NMB inatoa platform ambayo itawapa nafasi ya wao kufanya majaribio mbalimbali ya ubunifu, na pamoja na kuwapa hiyo platform ambayo tumeibrand kama Sandbox kwa lengo la kutest ubunifu wao, pia tunafadhili hiyo miradi. Ile miradi ambayo italeta matokeo chanya, benki inaifadhili na inaipeleka sokoni, na hasa ile itakayoleta matokeo chanya kwenye ubunifu wao. Kwa hiyo na teknolojia nyingi ambazo benki inazitumia, mfano NMB mkononi ambayo tunaitumia platform kubwa sana, imeundwa na imetengenezwa na Watanzania ambao wanatokea ndani ya NMB. Kwa hiyo benki ya NMB inaungana na Watanzania kwenye wiki hii ya ubunifu kuambia tuna hiyo platform, tuwakaribishe, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali ya bidhaa na bunifu mbalimbali za kidijitali ambazo tunazo. Kwa hiyo ndio tunalolifanya kwa wiki hii nzima hapa mheshimiwa. Karibu sana.
Nimeona si kwamba mmeshiriki, lakini mmekuwa sehemu ya maandalizi.
Yeah.
Kwa tunashukuru sana NMB.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Tunaomba CEO mumpe shukrani zetu nyingi sana.
Asante.
Na tuendelee kushirikiana kwa pamoja. Sawa jamani, nashukuru. Washike mkono walimu kweli mko.
Na NMB nao wamekuwa ni wadau wakubwa katika sekta ya elimu wakisaidia kudhamini mambo mbalimbali, hata hili tamasha ama hii maonyesho haya, nao wakiwa ni sehemu ya watu ambao wameandaa hapa. Hao ndio NMB, na waziri akiridhishwa nao na kutoa salamu kwa CEO Ruth Nenkuna na management yote kwa kazi hiyo. Lakini vile vile TEC nao hapo hapo, taasisi ya elimu ipo, burudani nazo zitakuwa zinatawala. Sasa waziri mkuu wa mkoa wakielekea katika jukwaa kuu ambapo tutaweza kusikiliza hotuba na maelezo zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa Tanga leo, ikiwa ni uzinduzi rasmi, na yatakuwepo hapa maonesho haya takriban siku 5 ya hapa, na waziri mkuu anatarajiwa kuwa mgeni rasmi.